Yo, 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 karibu sana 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 kwenye channel yako pendwa. Ehe, sasa kama bado huja subscribe, subscribe, like na kucomment kwa sababu wewe ni mdau muhimu sana. Well, karibuni sana na leo nakuletea yale majina ambayo ukimpa mtoto wako wa kiume basi itakuwa matatizo aka shida. So na jina la kwanza tunaanza nalo ni shida lenyewe, inamaanisha matatizo. Mtoto anaweza kujiona kama mzigo au kisababishi cha matatizo. Lakini jina lingine ni hasira, maana yake inaashiria tabia mbaya au maisha ya vurugu. Kwa hiyo hapa nakuletea yale majina yoyote ambayo ni mabaya na hayapaswi kupewa kwa mtoto wako wa kiume. Jitahidi sana, hata kama ni ya kurithi, basi usimpatie mtoto wako. Mtafutie jina zuri, amazing. Kuna jina hili pia linaitwa pigo, linahusishwa na maumivu makali au mabalaa mfululizo. Kwa hiyo hapana kabisa, haifai kumpa mtoto wako wa kiume, hapana, hata pia wa kike. So majanga linamaanisha misiba au mikosi. Unamhitaji mtoto wako kipenzi uliyemzaa miezi 9, na wewe baba uliyeshughulikia haya mambo ya malezi, unakubalije kumpa mtoto jina majanga? Hapana kabisa, haikubaliki. Lakini lingine, kuna majina yale yenye mfano wa mizizi, laana au uchawi, mfano mlao, mateso, kifo, yanapaswa kuepuka sana kwa sababu yanaweza kuathiri maisha ya mtoto kihisia na kiroho. Yes, kuna yale majina ambayo yanalisishwa kifamilia yenye imejaa laana au yamejaa mambo ya kishirikina, si vyema pia kumpa mtoto wako. Lakini pia kuna yale majina yenye mzizi ya hofu au unyonge, na yenyewe nayo ni mabaya kumpa mtoto. Kwa mfano mwoga, mnyonge, tega, maana yake ni kwamba mtu anayesubiri mabaya. Haya yanamweka mtoto kwenye nafasi ya kuonekana dhaifu au mtu ambaye hajiamini. Kwa hiyo na yenyewe yanapaswa kuwekwa mbali kabisa. Lakini pia unamuita mtoto majuto, hapana. Maanake inaonyesha kwamba kuzaliwa kwa mtoto hakukutakiwa, na ndio maana unamuita majuto. Jamani, sio sawa kabisa. Haya majina yanafaa yaepukwe kwa hali ya juu. Nakuletea mfano wa majina yote. Mateso, maisha ya mateso lina mzigo mkubwa sana wa kiakili. Yaani mtoto anajiona yeye ni mtu wa kuteseka maisha yake yote, kitu ambacho sio sahihi. Lakini pia kuna hili jina linaitwa choka, maanake inaashiria uchovu wa maisha na kukata tamaa, na lenyewe nalo halifai na linafaa lipingwe vikali pia. Na jina lingine ni kibonde. Yes, hata kama ni majina haya ya utani na kejeli, lakini haifai hata kwa utani kumuita mtoto kibonde. Linaonyesha kuonyesha kejeli kama vile kwenye maumbile yake au akili yake. Mpole pole, hii inaweza kumdhalilisha mtoto pia kwa kuonekana kama mzembe au asiye na kasi. Simpe mtoto majina yoyote yale ambayo yanaonyesha kama yanamdhalilisha, yanamkejeli, yanamweka mahali pabaya, sio sawa. Jina lingine ni mtumwa, linamvua mtoto utu na hadhi. Yaani yeye anaonekana kama mtu masikini, mtu wa kutumwa muda wote. Hapana, mtumwa pia halifai. Jina lingine ni mlaumu. Hii linaweza kumtengenezea maisha ya lawama zisizoisha. Unamuita mtoto mlaumu, kwa hiyo watu wote watakuwa wako hapa kutupia lawama kwake mtoto wako. Kwa hiyo hicho pia sio kitu kizuri, unamtengenezea mtoto maisha ya lawama huko mbeleni ambayo sio mazuri. Lakini pia kuna jina la janga. Hili linamaanisha msiba au balaa. Kwa hiyo mtoto unavyomuita janga, maana yake moja kwa moja umemuhusianisha na mambo mabaya mabaya, majanga majanga, matatizo matatizo. Kwa hiyo sio sawa. Kuna jina linaitwa mganga. Ingawa linaweza kuwa lina maana tofauti kwa baadhi ya tamaduni, lakini linaweza kumletea mtoto mzigo wa kiimani au kijamii, yaani mganga. Maana yake pengine mtoto wako alitaka kuwa padre au alitaka kuwa kitu kizuri kutoka kwenye mambo ya dini haya, lakini atashindwa kutokana na kwamba Mganga, kwa anaweza akajikuta labda anaingia kwenye mambo ya uganga. Shetani, jina hili linahusishwa moja kwa moja na roho mbaya na halifai kabisa. Hata kwa utani, unajua kuna haya majina watu wanapeana huku mitaani ya utani. Sio jina lake halisi, lakini ni jina la utani na linakuja lile jina linamkaa kiasi kwamba sasa inabidi yale mazingira yale jina yanamvaa yeye mwenyewe. Kwa hiyo sio jina zuri. Lingine ni mkosi, linaashiria bahati mbaya au laana ya maisha. Yes, usimpe mtoto majina ambayo yanakuja kumwathiri baadaye, maana yake jina linabeba dhana zima ya maisha ya mtu fulani. Kwa hiyo hapana, usimpe mtoto jina la pepo, linahusiana na roho au mashetani. Kwa hiyo hili ni jina sio zuri kabisa kumpa mtoto wako wa kiume ambaye umemzaa kwa uchungu kabisa na unajua thamani yake. Hivyo basi usimpe majina haya ambayo nimeainisha huku na mengine sijayaleta, lakini yote ambayo yanakuwa na maana mbaya usimpe mtoto wako. Sumbuko, kama ni msumbufu au chanzo cha matatizo, ndio mtoto anaonekana kuwa huyu tumuite Masumbuko au tumuite Sumbuko. Jamani, hiyo sio sawa kabisa. Mwite mtoto majina mazuri yenye kuleta afya, uimara, na uthabiti kwenye maisha yake. Lingine ni kilio, inaashiria huzuni au mateso ya milele. Pia jamani, majina haya mabaya yote jamani, usimpe mtoto wako hata kama umelazimishwa kwamba hapana, babu yake alikuwa anaitwa hivi na yeye aitwe hivi. Hapana, hata kwenye utani usimuite mtoto wako majina haya, sio mazuri. Firauni linaweza kuhusishwa na uovu au ukandamizaji. Usimuite mtoto hata kipindi unamkemea, we Firauni. Hapana, haifai kabisa. Mwite mtoto majina mazuri yenye kujenga na kumletea ustawi wa kiroho na kimwili. Lakini pia usimuite mtoto mpotevu, inaonyesha kwamba atakuja kuwa na maisha bila mwelekeo. Kwa hiyo usimuite mtoto majina thabiti yenye kuonyesha mwanga, afya, ustawi. Mwite mtoto majina hayo. Lakini mpotevu unaonekana huyu kwamba atakuwa anapotea potea tu kimaisha. Hasidi, usimpe pia mtoto jina la hasidi, inamaanisha atakuwa ni mtu wa chuki au mtu wa mawivu mawivu. Mwite mtoto jina kama Furaha, Amani, Upendo. Majina mengi mazuri yapo ambayo unaweza kumuita mtoto wako na yakawa tu bomba kwa upande wake. So usiache kunisubscribe, usiache pia kunifollow kabisa kwenye video zangu zote. Na jina lingine ambalo tunakwenda tunamaliza nalo pia tupo mwishoni, mhanga, yani mtu wa kuteseka au wa kafara. Kwa hiyo usimpe mtoto jina la mfano we mhanga, mhanga wa nini? Anahangaikia nini? Kwa hiyo haya yanakuwa sio majina mazuri kabisa kabisa. So asante kwa kusikiliza, stay tuned na.